Moja katika ajenda kubwa za umma wa Kiislamu leo hii ni ajenda ya umoja baina ya Waislamu. Na kama kuna kipindi ambacho ulimwengu wa kimagharibi na ulimwengu wa maadui wa Uislamu wamo katika kipindi cha faraja na furaha kuliko kipindi kingine chochote, ni kipindi hiki ambacho wamefanikiwa kuugawa umma wa Kiislamu, kujenga mizozo baina ya umma wa Kiislamu, na kwamba hukuti Waislamu katika eneo lolote lile katika ulimwengu huu wa leo ila kuna migogoro baina yao. Migogoro baina ya Sunni na Shia, migogoro baina ya Sunni wenyewe, migogoro baina ya Shia wenyewe. Ndio hali halisi tunayoiona katika ulimwengu wa Kiislamu leo hii. Kuanzia Iraq, Syria, Bahrain, Yemen, Afghanistani, Pakistani na maeneo mengi ulimwenguni. Hata katika maeneo yetu haya ambayo hatuoni vita, lakini Waislamu katika misikiti yao, katika mikusanyiko yao, wana migogoro ya hali ya juu. Migogoro hii imo katika mambo madogo madogo ya kipuuzi, ya kipumbavu, ambayo hayajengi, mambo ambayo ni kinyume kabisa na malengo makubwa ya Kiislamu. Sasa kama nilivyosema, ndo kipindi ambacho ulimwengu wa kimagharibi na maadui wa umma wa Kiislamu wamo katika faraja ya hali ya juu inayoashiria kufikia kilele cha mafanikio katika kuugawa umma wa Kiislamu. Sasa ajenda za umma wa Kiislamu katika nchi zetu hizi zimepotea, na tunapotaka kuzirejesha lazima tuanze na ajenda kuu ambayo ni umoja baina ya umma wa Kiislamu. Na taban usiwe ni umoja wa kisiasa, uwe ni umoja wa kweli wa kusafishiana nia. Tukiwa na umoja wa sampuli hiyo, tunaweza kuelekea katika ajenda nyingine, ikiwemo ajenda ya elimu, kwa sababu moja katika indiketa kubwa za empowerment, kuwawezesha watu wa jamii yoyote ile, ni kupitia elimu. Waislamu wamekuwa nyuma sana katika elimu kote ulimwenguni. Hili ni tatizo la msingi. Tatizo la pili ni tatizo la kiuchumi. Waislamu wamekuwa nyuma sana kiuchumi, japokuwa kihistoria wamewahi wao kabla ya wengine kuishi maeneo yenye rasilimali zaidi kuliko wengine, sawa sawa ni katika nchi zetu au ni katika Mashariki ya Kati au kwingine ulimwenguni, lakini kwa kukosa elimu wameshindwa kumanage zile rasilimali ambazo wanazikalia. Kwa hivyo, kwa mtazamo wangu, hizi ndio ajenda kubwa. Baada ya kuwa na umoja baina ya umma wa Kiislamu, tunaweza kushughulikia elimu vizuri, tunaweza kushughulikia uchumi vizuri, na vitu viwili hivi ni mhimili wa maendeleo ya jamii yoyote ile. Sasa hivi ajenda ya elimu haimo katika umma wa Kiislamu. Ajenda ya kutukanana na kulaaniana ndio iliyopewa kipaumbele baina ya Waislamu. Ajenda ya mipango ya kiuchumi haimo katika jamii ya Kiislamu. Misikiti yetu kama nyumba za ibada tunazofanya mikutano ya kila siku haina ajenda ya elimu wala ajenda ya kiuchumi, bali ni ajenda za kiroho, tena kwa maana yake finyo. Hapo tuhakikishe kwamba kwa karne nyingi zijazo tutaendelea kuwa nyuma kama ambavyo karne nyingi zilizopita tumeendelea kuwa nyuma. Sasa tatizo kubwa ni kwamba katika makundi yote ya Waislamu, baina ya Mashia, Masuni, wanaojiita Ansar Sunna na wengine, kuna wale watu ambao kazi yao kubwa ni kuprovoke wengine, kuibua hisia za chuki baina yao. Hawa kama hapatajitokeza watu ambao watasimama kupinga zile fikra za wachache za kuibua hisia za uadui, basi umma wa Kiislamu hauwezi kufikia malengo yake. Ndiyo leo hii utaona tuna watu kama kina Yasir al-Habib, kuna watu kama kina Hassan Lahiyari kwa upande wa Mashia, namna ambavyo wanazungumza mambo hayawakilishi Ushia, lakini kwa lengo ya kuibua hisia za uadui baina ya umma wa Kiislamu. Hawa hawawakilishi marji yoyote katika maraje wa Kishia, bali wanawakilisha nafsi zao katika fikra zao. Lakini vile vile watu sampuli ile utawakuta katika ndugu zetu wa Kisunni, utawakuta katika mawahabi au Ansar Sunna, bali wao ndo utakuta asilimia kubwa ya wao ni watu ambao kazi yao kubwa ni kuprovoke wengine, kuchochea hisia za kiuadui. Kwa hivyo hatua ya kwanza ni kuibuka makundi ya viongozi wa kidini katika pande zote watakaokemea na kusema dhidi ya wale wachache ambao kazi yao kubwa ni kuibua hisia za chuki baina ya umma wa Kiislamu. Lakini ni wajibu kwamba kila msikiti wa Waislamu ambapo kuna rasilimali watu wakae watambue fursa walizokuwa nazo na waweze kuanzisha vituo vya kielimu, angalau kuwa na nursery school, primary school, na kuna taasisi na kuna misikiti mikubwa inaweza kuanzisha taasisi kubwa kama vile university. Hiyo au hizo ndio ajenda kuu ambazo zinatakiwa umma wa Kiislamu leo hii ushikamane nazo. Nasalullaha alauna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.